Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Udaku 255 na mfuatiliaji wa story mbili tatu ambazo tumekuwa tukipiga kupitia hii channel yetu pendwa, tunakutana mimi na wewe. Siku ya leo nimeona ni vyema tuzungumzie mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana, namna ya kumpata mwanaume au namna ya kumpata mwanamke. Lakini leo nimeona bora tuanzie namna ya kumpata mwanamke ama kuiteka fikra ya mwanamke kiurahisi. Kumekuwa kuna wadau wengi wamekuwa wakinitumia maombi ya kwamba nisimulie ama nifundishe ni namna gani tunaweza tukampata mwanamke kirahisi ama ukawin, ukaweza kuzishinda fikra za mwanamke na kuweza kuwa mpenzi wako na hata kufikia kufunga ndoa kabisa. Sasa siku ya leo nimeona ni vyema tuzungumzie namna ya kuushinda ama kuweza kumpata mwanamke kiurahisi. Namna ya kwanza, ili uweze kumpata mwanamke kirahisi, wanawake ni watu ambao ni wepesi sana, wanapenda sana kuona mwanaume ana good look, mwanaume ambaye anapendeza. Haina maana kwamba wanawake wanapenda wanaume mahandsome sana. Wanawake wengi wamekuwa wakiogopa wanaume mahandsome kwa sababu wanaume ambao ni mahandsome wamekuwa wakionekana kuwa ni maplayer, na maanisha wahuni, kwa sababu wanatakwa na mabinti wengi. Sasa wanawake sio watu ambao wanapenda sana wanaume mahandsome. Endapo ni mwanaume handsome, unaweza ukajiweka namna fulani ukawa unajijali, lakini kuna hatua ambayo unakuwa unamuogopesha mwanamke hata anahofia kuwa na wewe kwenye mahusiano yake. Simaanishi kwamba wanawake hawawapendi wanaume mahandsome ama wanaume mahandsome hawana uwezo wa kuwapata wanawake kiurahisi. Kama unahitaji kumpata mwanamke, mwanamke ni mtu ambaye anapenda sana kumuona mpenzi wake akiwa nadhifu, mtanashati muda mwingi, ambaye anapendeza. Sio lazima utumie pesa nyingi sana, bali unaweza ukazitunza nguo zako katika hali ya unadhifu na kujijali, kunukia na kukaa katika hali nzuri. Kama unavyofahamu, wanawake ni watu ambao wanapenda kujigamba, kuonekana kwa wenzao. Umemwona mume wangu, umemwona mpenzi wangu fulani, kapendeza kweli, John siku hizi ni nadhifu. Hivyo ndivyo ambavyo wanawake wanapenda, na wanapenda kuwaonyesha wanawake wenzao, huyu ndio mpenzi wangu, huyu ndio mpenzi wangu. So kama unajihisi wewe ni mwanaume ambaye unahitaji kupata mke ambaye mtadumu naye kwa muda mrefu, mtapendana, ni vyema uweze kufanya kitendo cha msingi, kitendo cha kubadilika na kuishi katika namna ambayo ni ya unadhifu na kujipenda, ili uweze kumpata mwanamke kiurahisi. Unadhifu sio kigezo pekee cha kufanya umpate mwanamke, bali kuna vigezo kede kede kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikakufanya umpate mwanamke. Lakini kigezo kingine, wanawake ni watu ambao wanapenda sana kufurahishwa, na maanisha wanapenda kucheka, kufurahi, muda mwingi kuwa na furaha. Hivyo basi, kama mwanaume unatakiwa kuwa uko vyema kabisa kwenye upande wa kuwa mcheshi. Sio kwamba kila muda uko nadhifu lakini hauna hata tabasamu kwa mpenzi wako, wala hauwezi kumfanya mpenzi wako ajaze tabasamu kwenye sura yake. Sasa kama unaona unahitaji kuwa na mpenzi ambaye atakupenda kweli kweli, atahitaji kuwa na wewe muda mwingi, ni vyema uwe mcheshi, umfanye kukumbuke muda mwingi, kwa sababu ukiwa mcheshi mwanamke atakuwa anapenda kukumbuka. Kuna baadhi ya vitendo ama maneno ambayo utakuwa ukimwambia yanabaki kwenye kumbukumbu ya kichwa chake. Sasa muda mwingi akikaa, endapo atakuwa na matatizo, anawaza nini, atakuwa kukumbuka wewe. Da, John jamani anachekesha kweli. Hey, yani akikaa naye tu kidogo anachekesha jamani. John wangu yuko wapi? Hivyo ndivyo mara nyingi ambavyo wanawake wamekuwa wakitamani kuwa na wapenzi ambao ni wacheshi, wapenzi ambao wanafurahisha muda mwingi. Lakini ningependa kukushauri haswa, endapo unahisi wewe ni mcheshi na ni mtanashati kweli kweli, penda kuwa karibu na mwanamke ambaye unampenda na uwe unafanya mguso wa tofauti. Unaweza ukakaa naye ukamgusa bahati mbaya. Usimguse kwa kukusudia, yani ni mkusudio ambao unautengeneza iwe bahati mbaya. Unaweza ukamgonga kidogo, ah sorry, afu unaendelea kuongea neno lingine ambalo litamfanya atengeneze tension, kwa sababu wanasema kuwa mwili wa mwanaume na mwanamke ni kama cheche, endapo tu zitagusana. Kwa hiyo ni kama umeme ambao utakuwa umetengenezeka kati yako wewe na yeye na kutatengeneza connection. Sio kwamba wanawake hawawapendi wanaume ambao hawawagusi, lakini unapomgusa mwanamke ndivyo ambavyo unatengeneza connection kati yako wewe pamoja na yeye. Wanawake ni watu ambao wanapenda sana ukaribu, wanapenda sana kujaliwa, na mguso ni sehemu ya kukamilisha ukaribu wako wewe pamoja na mwanamke. Vitu vyote hivyo vinajengwa na uchapakazi. Unaweza ukawa unapendeza, unaweza ukawa mcheshi, unaweza ukawa nadhifu, lakini endapo hautokuwa mchapakazi ama hauna kibarua kinachokuweka mjini, Katu mwanamke hatodumu na wewe. Wanakwambia mapenzi huenda sambamba na pesa, hata kama ni kidogo. Itafika kipindi ambapo mwanamke atahitaji msaada wako na atahitaji msaada wa karibu. Sometimes unahitaji kumpelekea zawadi. Utapataje kama hauna kazi, kama hauna kibarua kinachokuweka mjini? Muda mwingi ongea maendeleo na mke wako, muda mwingi zungumza mambo mengi na rafiki ambaye unahitaji awe kwenye mahusiano na wewe. Hivyo basi, kama unatamani kuwa na mwanamke kwenye mahusiano, ni vyema utafute kibarua ama utafute kitu kitakachokuweka mjini. Usije ukajuta na kusema wenye pesa walimchukua mke wangu, wenye pesa walimchukua mpenzi wangu, da, nilikuwa sina pesa akachukuliwa na wenye pesa. Hiyo ni kauli ambayo sio ya kishujaa. Ushujaa ni kutafuta pesa na kumfanya mwanamke wako apendeze na akujali kwa kumpelekea mazawadi zawadi, kumjali kwa namna moja ama nyingine. Mwisho kabisa ningependa kumaliza na kwamba ukiwa na mwanamke usiwe mwanaume mwenye maneno mengi, namaanisha mwanaume muongo muongo. Mara nyingi wanawake hawapendi mwanaume ambaye anaongea leo hili, kesho anazungumza hili. Hii itapelekea mwanamke wako asikuamini ama mwanamke unayemhitaji ahisi wewe sio mwanaume mwaminifu. Kama unahisi una sababu nyingine ambazo sijazitaja, unaweza ukadondosha kwenye upande wa comment na kutuelekeza zaidi ili tuweze kujuzana na tuweze kufika mahali tunapopataka. Huenda kupitia video hii unaweza ukapata mke ama mpenzi mtakayedumu naye kwa kipindi kirefu, hata kujenga familia kwa baadaye. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye kurasa yako hii pendwa, kurasa ya Udaku 255. Tupige mastori ya kutosha. Naitwa Udaku Mr. Udaku John Mwonga.